Asifiwe sana.
Amen.
Punga mkono kama tuna wewe sawa sawa. Haleluya.
Amen.
Nguvu ya nani?
Yep.
Ya Mungu katikati ya nini? Ya dhoruba. Nini ambacho kimesimama kama mlima kwenye maisha yako? Ni nini ambacho kimesimama kama kikwazo kwenye safari yako ya imani? Nini kimesimama kama kikwazo kwenye maisha yako ya ndoa? Nini kimesimama kama kikwazo kwenye ujana wako unanisikiliza? Lakini unahisi ni nini kimesimama kama kikwazo kwa ajili ya afya yako? Nataka nikutie moyo katika kila dhoruba unayokutana nayo, jifunze kumuita Yesu, jifunze kumuita Bwana. Yeye ni muhimili, yeye ni mshindi kwa wanaotafuta kushinda, hata waacha.
Amen.
Wanaume na wanawake ambao watadhamiria kwa imani kumwandama yeye watashinda tu. Na mimi nakuambia ya kwamba jifunze kumshirikisha Mungu kwa hatua zote unazopita nazo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe nikwambie, unaweza usielewe maisha haya yakoje. Siku nyakati zingine unaweza kukutana na magumu kwenye maisha yako. Kumbuka habari moja ya mdada mmoja anaitwa Martha. Martha, Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Atumia kisa chake kwa sababu akaendelea, wanatoa nje, wanaingiza ndani. Hawezi hata akanywa maji, hawezi akanywa hata uji, akiwa katika hali ngumu ya mateso na matayarisho hayo. Ndipo huyu mama ambaye ni mama yake mzazi akawaza mbali, akasema ya kwamba hapa hakuna mtu, maana huyu sio mtu, hakuna mtu wa namna hii. Miaka yote hiyo hali wala hanywi, hata kufa hakuna. Ukweli kwamba hakuna mtu wa namna hii. Mama akasema alishabeba mtu, tulishaachia tu, tulishaachia rifisi, mtu hayupo hapo, walishabeba mtu, tumeachia rifisi, tumeshaachiwa rifisi. Hivyo mama akadhania kwamba ambebe Martha na vyote vya kwake, ampeleke akamwache mlimani, maana ng'ambo yao kulikuwa na barabara ya lami, ng'ambo ya lami kulikuwa na mlima ambao ni game reserve. Kwa hiyo akaamua ampeleke humo akamwache, maana sio mtu kiukweli. Na mama akahakikisha kwa 100% kwamba huyu sio nani?
Sio
Huyu sio mtu, walishabeba mtu. Wakati mama anabeba, anakusanya nguo za Martha, anapozitoa nje, mzee anaziingiza ndani. Baba familia alikuwa ni mtibu wa sungusungu wa kata, anazibeba nguo mama anazitoa nje, baba anaziingiza wapi? Ndipo baadaye yule mama akasimama akaanza kulia, akalia, akalia, akalia. Baadaye akaingia ndani akabadilisha nguo nzuri, akavaa nguo za kawaida sana, akachukua mtandio ulikuwa kwenye mkokoteni. Baada ya kuwa ameuchukua akaweka hapa, akaanza kuambia wadogo zake, mama Martha, wanangu mpendane. Mama akakimbilia mlimani. Kwa akili yako nyembamba unafikiri wazaje huyo mama?
kujiua.
Aliona bora nimekufa, sio ni sababu ya kuendelea kuishi nikiona mateso ya mtoto huyu. Hata hivyo sio mwanangu, mwanangu walishambebaga. Kuna wakati mwingine unaweza ukakutana na dhoruba hata ikakuchanganya kwenye maisha yako ya imani, ukakutana na jambo ambalo kwa kweli likawa ni gumu hata kulielezea kwa watu, ukawaza hivi ni mkosi gani kwenye maisha yangu, ukawaza hivi ni laana gani kwenye maisha yangu, nini tatizo, niko wapi? Mbona najaribu kwa juhudi zote sioni kama ninafanikiwa. Nataka nikutie moyo, wewe songa mbele kwa imani.
Amen.
Hata mahali ambako huoni majibu kwa akili yako, bado majibu yako mikononi mwa Mungu. Ni kweli leo unaonekana na changamoto ngumu, lakini uko wakati wa Bwana wa kusema imetosha, na akisema imetosha, inatosha kweli. Haleluya!
Amen.
Huyu ndiye Mungu wa maisha yetu,
Amen.
Mungu ambaye hutoa kibali, Mungu ambaye huwainua wanaume na wanawake, Sikiliza, ndipo baadaye mababa mzee akamkimbilia, anamfuata baadaye kama mambo yanagoma, lakini baadaye akawa mleta yule mama akamleta. Ukweli kwamba baadaye walipiga simu wanasema wanataka kuleta huyo mtu wao huko nyumbani, nikamwambia hamtanikuta, maana ukweli kwamba alikuwa anaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mgeukie jirani yako muulize, unasikia lakini au anasemaje kwa mfano?
Anasikia.
Haleluya.
Amina.
Sikiliza. Ndipo Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndipo nikawaambia labda nikifika, kwa sababu nasema huko huko njia kupita nitashuka halafu tuonane. Nikashuka nikafika hapo, niliposhuka nikafika hapo. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Nikauliza kanisa la Wasabato, nikauliza kwa mzee wa kanisa, nikampata. Basi nikamwambia, baada ya kumwambia naye akawa nimeelewa, tukaenda kanisani. Nikapigia simu wakaja. Wanamleta Marita kwenye pikipiki, hata ile miguu kuweka kwenye keri ya pikipiki imeshindikana, inajiburuta hivi kutoka kwenye pikipiki hapo alipokuwa amewekwa, ni wa kubebwa, kabila mwingine huko kwenye kichwa, mwingine kwenye miguu, mwingine kabila sapoti kwenye kiuno. Amekuwa mdogo karibia na pilitoni. Marita ameisha. Usione mtu ana supu, ni kwa sababu kuna uhai na afya iko inaendelea. Uhai ukiisha, supu haipo. Boshireshi unakabisa tonga kitu woshile kioja humbe woshile. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa amekongoroka. Huwa tunaambia watu kukaa, mnapoomba kama ameshindikana sana, huyo hakuwa wa kukaa wala kupiga magoti. Niliomba naye amelazwa kwenye turubai hivi. Ili mpaka tunaenda kumaliza amina, hakuna hata nurugusaga na nurukindu hata. Nikamwambia Mungu ndiye alina majibu, tumemwambia tumemaliza. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa sababu hiyo, haleluya, na kwa sababu hiyo Mungu wetu huyu ni Mungu wa ajabu sana. Ndipo baada ya muda wakaanza kunipigia, baadaye wananiambia ameanza kunywa maji na uji anakunywa, kusimama na anatembea kwa jina la Bwana.
Amina. Oh, amen.
Lakini siku zikaendelea, siku kwa siku, wakaniambia siku hizi anaosha na vyombo Martha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu katikati ya dhoruba bado husimama. Mungu katikati ya dhoruba bado hushinda. Mungu katikati ya dhoruba bado hujitetea. Acha kujitetea kwenye maisha yako. Ruhusu Mungu akutetee, maana yeye utetezi wake ni bora mara mia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Martha kwa jumla tu ni shoti ni kwamba alipona.
Amen.
Martha alipona. Na siku ya kubatizwa Martha, watu wengine 24 walimfuata nyuma yake wakabatizwa naye.
Amina. Amen.
Nataka nikwambie mchana wa leo, iko wakati fulani Mungu anaweza kawa amenyamaza juu ya changamoto yako. Anahitaji watu wamuone Mungu uliye naye, waone utukufu wake. Anapoenda kusema imetosha, waseme hakika hapa sio jambo la kawaida, ni mkono wa Mungu uliotenda.
Amen.
Jifunze kutokujawa na manunguniko.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana ni yeye peke yake aliye na majibu kwenye maisha yako. Martha alipona, basi akabatizwa. Alipopona kamwana sikapataje taarifa, kaanza nyele nyele. Wanaume utu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kakaanza kumfuatilizia. Wakati kana mke mwingine alipiga simu akasema, sasa mimi, nikamwambia sasa si mama uende, si mume akasema hakuna, kwanza alishaoa. Halafu hata hivyo nilikuwa basi siko basi, kwa sababu kitendo cha kunileta nyumbani alijua mimi sio kupona, ni kufa nini?
Wakufa.
Ni wakufa. Binti akafuatilizia, basi mambo yakawa vizuri, hatimaye basi akawa na nafasi yake. Baadaye tukaanza kumwambia Mungu. Baadaye ninapozungumza hivi, Martha yuko na mume wake Mwadventista Msabato na anadunda na Yesu anatukuzwa kwenye maisha yake.
Amina.
Nilimama, kumbe ilikuwa ni mama pande. Yaani kule kuonekana mwili ulivyokuwa dhaifu, kumbe ni hali ya ugonjwa. Nilimama limeenda shule. Lina Singida Dodoma iliyoenda shule, kila kona imekamilika wewe kwa taarifa yako.
Amen.
Sio ni mtu kaona na hali mbaya kadhani ni wa hivi milele. Ni shida tu imenyemelea. Huko wakati wa Bwana wa kusema imetosha, na inatosha kweli. Marko 10 fungu la 27, Biblia inasemaje? Marko 27, Biblia inasema hivi.
10:27 Biblia inasema, Yesu akawakazia macho akisema,
Inasemaje? Yesu akawakazia macho akisemaje?
kwa wanadamu haiwezekani,
Kwa wanadamu haiwezekani,
bali kwa Mungu sivyo.
bali kwa Mungu sivyo.
Maana yote yawezekana kwa Mungu.
Maana yote yawezekana kwa nani?
Kwa Mungu.
Nataka nikuambie mtu wa Mungu unanisikiliza asubuhi ya leo, yote yanawezekana kwa Mungu, yote yanawezekana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yote yanafanya nini?
Yanawezekana.
Magumu ulionayo Mungu anaweza kuyamaliza. Magumu ulionayo Mungu anaweza kuyamaliza. Umeandika tuko pamoja mama? Unaandika tuko pamoja? Nina wasiwasi kidogo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Magumu tunayokutana nayo yuko Mungu peke yake wa kuweza kuyamaliza. Navyo yuko wa kuvimaliza.
Amen.
Changamoto ulizo nazo tunaye wa kuyamaliza.
Amen.
Na kwa sababu hiyo haijalishi umedumu kwenye changamoto na dhoruba ya muda mrefu, uko mkono wa Bwana umenyoshwa hata sasa, ili aseme neno moja kwenye maisha yako ya kwamba yatosha, na itatosha kweli.
Amen.
Wale waliokuwa wanasema ya kwamba huyu hatatoboa, utatoboa tu.
Amen.
Waliosema ya kwamba huyu hawezi, wewe ni wa kuweza.
Amina.
Waliokusema na kukusema mengi ya kwamba huyu huenda ana laana, nataka nikuambie watashangaa. Hakuna cha laana wala cha mkosi, mambo yananyoka na Mungu anatukuzwa. Maana mkono wa Mungu ukinyoka juu ya mtu, mabadiliko halisi yanakujaga tu.
Amina.
Nikutie moyo, usiogope chochote kwenye maisha yako sasa. Katikati ya dhoruba unazokutana nazo, bado Mungu muhimili wa mbingu na nchi, aliyeumba mbingu bila nguzo, ana mamlaka ya kufanya kwenye maisha yako.
Amen.
Unachotakiwa kukifanya kwenye maisha yako,
Amen.
utashinda tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haidhuru yake, anayo majibu. Mungu ana majibu yako. Kwa songa mbele kwa imani, na Bwana akupigania kwa namna pekee. Kitabu cha Mika 7 fungu la 6, Biblia inasema ndio.
Sema, maana mwana humwaibisha babaye na binti humwondoka ashindane na mamaye, na mwanamke aliyeolewa hushindana
Ehe. Ndio. Na mamaye na byaye.
na mavyae.
Ndio. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, hayo kwenye ulimwengu huu yapo. Mashindano yapo tu kwenye dunia hii, ila yasikutishe. Acha wainuke na maneno yao, wewe mwandame Mungu.
Amina.
Acha wainuke na maneno yao na majambo yao juu yako, lakini wewe fungua maisha yako yajikite kwa Mungu kwa asilimia zote. Wewe ni mshindi tu. Haleluya.
Amen. Bwana, nitamngojea Mungu wa wokovu
Nitamngoja Mungu wa wokovu wangu.
wangu.
Nataka nikuambie baba na mama nisikiliza, katikati ya dhoruba unazokutana nazo, jifunze kumtazama Bwana.
Amen.
Acha kutazama waganga. Unajua kuna watu wakipata shida watazama nini?
Waganga.
Acha kutazama waganga, wewe mtazame Bwana.
Amen.
Mtazame Mungu.
Amina.
Imarisha imani yako kwa Mungu. Unajua kuna wengine hata unaweza ukashangaa unakuta yuko kanisani lakini mguu mmoja kanisani mwingine namna gani?
Nje.
Yapo hayapo?
Yapo.
Yuko mguu ndani mwingine nje. Alihiye na kopela. Mungu. Huyu Mungu ndiye kila kitu kwenye maisha yetu. Na tukishaelewa ya kwamba vile tulivyo, Mungu wetu, Mungu wa neema na rehema, atatushika na mkono. Mahali ambako sisi mambo yetu yamegoma, yeye atafanya jambo, kwa sababu ni Mungu mkamilifu wa maarifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Alifanya kwa wengi hata kwa tangu zamani, alifanya kwa watu wengine. Kwa kuwa alifanya tangu zamani kwa watu wengine, bado hata kwako na kwangu atafanya tu. Kitabu cha Kutoka sura ya 13 ile mstari wa 20 na kuendelea kidogo.
Kutoka 13 Mstari wa 20, neno la Bwana linasema, nao wakasafiri kutoka Sukothi,
Mstari wa 20 na kuendelea. Ndio. Ndio, hao ni wana wa Israeli
wakapiga kambi Ethamu,
wakapiga kambi Ethamu. Ndio.
Kwenye mpaka wa ile jangwa.
Ndio.
22, 21. Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu.
Mchana ndani ya nini?
Ya wingu.
Mchana ndani ya nini?
Ya wingu.
Ya wingu, ndio.
Mfano wa nguzo.
Mfano wa nini?
Wa nguzo.
Wa nguzo.
Ili
awaongoze Awaongoze njia.
njia. Na usiku.
Na usiku.
Ndani ya moto mfano wa nguzo.
Ndani ya moto mfano wa nguzo.
Ili kuwapa nuru.
Kuwapa nuru.
Wapate kusafiri mchana na usiku.
Kusafiri mchana na nini?
Na usiku.
Katika maisha ya imani, safari ya imani, baba na mama nasikiliza, nataka nikwambie ya kwamba jifunze kusafiri ukiwa pamoja na Bwana. Hata mahali ambako jua limepiga wakati wa mchana, jua limepiga limekupiga wakati wa mchana, bado Bwana atatanda wingu la neema juu yako.
Amen.
Bado Bwana ataweka kimvuli ili amani zidi kurejelea. Ni kweli kwa wakati wa usiku maisha yako unaweza kutia moyo, ameahidi hata wakati huo yeye